Tukimbize.
Kwenye kupambana kutafuta maisha, kuna mtu mmoja unakuwa unamtegemea upambane naye, si ndio? Ambaye wewe unampenda, si ndio? Lakini kuna wengine wanakuwa hapo tayari na hizo changamoto. Nilichojifunza kwenye baadhi ya mahusiano ambayo nimepitia, changamoto za kimaisha sana sana sisi wanaume zinatukosesha sana mapenzi ya dhati. Uongo kweli? Kuna demu mmoja unaweza kuwa unampenda mzuri nini, lakini kwa sababu mambo yako vizuri anachiti, anakuumiza, si ndio? Mimi nishawahi kupambana bato moja na tajiri. Yaani kuna tajiri mmoja ana V8, mimi nina Lactis ya dada yangu. Kwenye kupambana kutafuta maisha, kuna mtu mmoja unakuwa unamtegemea upambane naye, si ndio? Ambaye wewe unampenda, si ndio? Lakini kuna wengine wanakuwa hapo tayari na hizo changamoto. Nilichojifunza kwenye baadhi ya mahusiano ambayo nimepitia, changamoto za kimaisha sana sana sisi wanaume zinatukosesha sana mapenzi ya dhati. Uongo kweli? Kuna demu mmoja unaweza kuwa unampenda mzuri nini, lakini kwa sababu mambo yako vizuri anachiti, anakuumiza, si ndio? Mimi nishawahi kupambana bato moja na tajiri. Yaani kuna tajiri mmoja ana V8, mimi nina Lactis ya dada yangu.
DJ Fama tukimbize.
Nilikuwa kwenye penzi zito sana. Unalijua penzi likiwa zito wewe? Nilikuwa siambiwi, sisikii. Kwa sababu nilikuwa nimechagua kupenda. Ukichagua kupenda, unajua kila unachosikia kinaingia huko kinatokea huko, sio? Kwa hiyo nilichagua kupenda, nilimpenda msichana mmoja mzuri sana. Nilijitahidi kufikisha kile ambacho nakiona kwangu kiko ndani ya uwezo wangu. Siwapangi, ni story ya kweli kabisa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani, akaja rafiki yangu alikuwa anapiga keyboard anaitwa Nasda, yani producer. Nikamwambia Nasda, shemeji yako kanipiga matukio matatu mfululizo. Nilienda sikio kwake kwenda kumtembelea. Unajua mambo ya kwenda kwa baby kwa surprise yale. Tafadhali msiyafanye. Usije usiende kwa mpenzi wako kwa surprise. Yaani utajisurprise. Utafanyaje? Utafanyaje? Usiende kwa mpenzi kwa lengo la kumsurprise, utajisurprise. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Tami Sele. Nilimchukua nikamwambia bwana, twende mizunguko. Katikati ya mizunguko akaniambia twende kwa shemeji. Nikamwambia shemeji yako namjua bomu la machozi. Tusiende bila taarifa. Hamna, mimi namkubali. Unajua marafiki tena wajitia watu wa mashem. Basi tukaenda bwana, alikuwa na kigari kidogo kidogo kilakti hivi cha rafiki yangu mmoja. Basi nimeenda kona ya kwanza, kona ya pili, nakunja niingie kwa shemeji yenu. Kwa nani? Wengine eti yenu. Nafika tunamkuta yupo ndani ya gari moja, yani ile gari niloenda nayo mimi zinatoka sita. Dude moja jeusi hivi V8 hivi limeenda juu. Alafu yeye kakaa ule upande wa kuendesha ule. Alafu kuna mwamba mmoja kaka kushoto kamuegemea bega hivi. Nikiangalia mimi nina kilakti. Nikipiga hesabu za haraka haraka ili nipate V8 inabidi zile ziwe kama 10 hivi 15. Basi nikaipita tu, nikaenda nikageuza gari nikarudi nyumbani kulala. Lakini unakuwa ulali au sio? Yule rafiki yangu nilienda naye alikuwa anatukana matusi mengi sana. Simkubali tena, nikamwambia tafadhali. Mimi mwenyewe namjua mpenzi wangu, ndio maana nilikuwa sitaki kuja. Kwa kuna mambo mengi yanatokea kwenye mapenzi. Na mpenzi alipokuja ghetto aliniambia nimekuona ulipita na gari. So zamani nilikuwa na kiduku kimoja hivi kirefu. Kwa nikipita hivyo unaniona nyuma huko yule yeye. Nikakataa, mbona mimi siyakuja? Niambie kama ulikuja ili tuyaweke sawa.
Mapenzi achana nayo ndugu yangu. Nakufunza kitu kingine kimoja hapa kabla hujaondoka. Watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana. Niamini mimi. Watu wanaachana upendo ukiisha. Unajua mwanaume anaweza akamchiti mwanamke, mwanamke akamchiti mwanaume, wakasameheana wakaishi. Lakini mapenzi yakiisha, yani ndio yameisha. Yani mtu anakuwa hafeel chochote yani, sijui unanielewa. Kwa kipindi hicho mapenzi yalikuwepo. Kwa mimi kila kinichiti naona wewe chiti tu.